Ama baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika hotuba yetu ya kwanza kuzungumzia habari za husda, basi na hotuba yetu ya pili haitotoka nje ya mada yetu hii tuliyokuwa tumezungumza. Ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema kwamba husda ni tamani zawali neemati an sahibiha, ni mtu kule kutamani mwenzake neema aliyokuwa nayo aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kumuondokea neema ile asiwe nayo. Basi neema hiyo yaweza ikawa ni ya dini kama tulivyotangulia kusema, ama inaweza ikawa neema hiyo ni ya kidunia. Maana mtu anaweza kujiuliza, neema ya dini, neema ya dini vipi? Hata mashehe nao vile vile wahusudiana, hata walimu wahusudiana, hata maimamu wahusudiana. Lakini husda kubwa kabisa la husda, ibada zako, amali zako unazozifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuharibika amali zako. Hili ndilo jambo kubwa. Husda si kitu kizuri. Ilam anna lilhasida thamani afati, tambueni kwamba husda ina maafa nane. Husda ina maafa nane. Husda. Sasa kwa kuchelea muda wetu nitalizungumzia jambo moja tu. Wakati mwingine tukipata nafasi basi tutakuyazungumzia hayo atakayokuwa ni yenye kuendelea. Lakini jambo kubwa kabisa ni ifsadu taa, ni kule kuharibika kwa amali, kuharibika kwa ibada zake mwanadamu. Unapokuwa na vitendo vya husda, basi tambua amali zako ulizokuwa nazo unaziharibu bure, kama Mtume alivyosema katika hadithi tangulia kusema, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba wal ushba au yudhihi ila kufri. Au pia husda inaweza kumpeleka mtu kumuingiza katika ukafiri, akafa kafiri kama vile alivyokufa Kabil mtoto wa Nabiullahi Adamu alayhi salam. Kwa hiyo husda si kitu kizuri. Hata wanawazuoni wakasema kwamba husda inatokana na mambo matatu. Kwanza inatokana na hirsu, pupa.